Pacha, leo nataka uniokoe, maana kuna mrembo anakuja na nilimwambia nina maongezi naye. Sasa ukweli ni kwamba hata sijui namna ya kutongoza pacha. Ila wewe Kimega, hayo najua ndiyo mambo yako. Sasa nisaidie kutongoza, ukishamaliza kazi yako itakuwa imeishia hapo. Mambo mengine nitamaliza mimi mwenyewe, maana hapo mwanzo ndiyo pagumu hapo. Eshe pacha, na wewe unafeli sana. Tatizo lako hauko romantic K. Sasa hilo limekwisha. Hayo ndiyo mambo yangu. Wewe kila kitu niachie mimi. Yaani Kimega, sikupingi hata kidogo. Yaani leo utaishia kumtongoza, usiwe na haraka wala nini. Alafu utaagana naye, utapanga naye mamitingi, kisha mimi ndo nitakutana naye mwenyewe siku hiyo. Kesi closed pacha. Yaani tumemaliza kila kitu, tumsubiri tu huyo mtoto mzuri afike ili tumalizane naye.
K, I'm very sorry. Nimechelewa, kulikuwa na foleni njiani. Najua utakuwa umenisubiri sana. Nisamehe kwa hilo.
Mtaka cha uvunguni ni sharti ainame. Yaani ningeweza kusubiri hapa hata ingefika kesho. Unajua urembo wako umenipofusha. Hatuna haja ya kupoteza muda, mtoto mzuri. Nimekuita hapa niweze kukueleza hisia za moyo wangu, jinsi moyo wangu ulivyoanguka kwako. Kiukweli natamani nisimame juu ya vilima virefu sana, niweze kuthibitishia ulimwengu wote ujue kuwa wewe ni mwanamke wa ndoto yangu. Ukweli ni kwamba nimewahi kuona wanawake warembo weupe kwa weusi, wanene kwa wembamba, lakini urembo wako wewe ni wa viwango vya standard gauge.
Jamani K, una maneno mazuri.
Siyo maneno, ni moyo. Tatizo moyo. Moyo unawasilisha na mdomo unatumika kusema. Niliyoyasema ni kweli, yote yanatoka moyoni mwangu. Basi ninakupa muda ukanifikirie, alafu uje unipe majibu, mtoto mzuri.
K, hata mimi nilikuwa nakupenda. Nilikuwa nashindwa tu kukwambia jamani. Yaani leo umenianza, ni kama umeamsha vitu vilivyokuwa vimelala.
Kumbe ilikuwa ni kama kumsukuma mlevi. Sasa pacha alikwama wapi?
Pacha, pacha ndio nani?
Kuna vitu kidogo hapo vimeingiliana, nimechanganya. Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kuniambia mimi na wewe tayari ni wapenzi. Maana na wewe si umesema ulikuwa unanizimikia.
Ndiyo K, kwako nimekufa nimeoza.
Safi sana pacha. Yaani pacha pale anaonekana anaimbisha na mtoto tayari anaelekea kuingia laini. Nikimpata huyo mtoto mweupe, roho yangu itasuzika sana. Ngoja pacha amalize mambo aje kunipa mrejesho. Mbona kama sijaelewa? Pale amempiga denda au alikuwa anamnong'oneza? Yaani haya niliyajua tu. Pacha bora humpe hela ataifikisha, lakini Kimega ukimpa mwanamke imekula kwako. Yaani sasa baada ya kumtongozea anampiga na maromance. Jamani, basi stop, cut. Wewe Kimega sasa unafanya nini? Mrembo wangu nimekupa kazi ya kumtongozea, wewe unampiga na makisi kabisa. Unashangaa nini? Unajifanya hujui kitu.
Sasa hebu nipishe, nitamtongoza mwenyewe. Kwanza nimeshajua jinsi ya kuanza.
He, kumbe nyinyi ni mapacha. Ina maana mlitaka kunichanganya wote wawili. Pumbavu zenu, mlikuwa mnajua mimi malaya. Sasa naondoka zangu na sijui nilikuwa na chati na nani kati yenu. Sitaki tena message wala kunipigia.
Sasa Gay, umeona kwa sababu ya mawenge wako umepeperusha njiwa. Wacha peperuke. Njiwa gani nimemleta mwenyewe unataka kumtafuna wewe? Yaani ulitaka unilije kanyama kangu. Wewe jamaa wewe hauna ubinadamu kabisa kwenye mambo ya wanawake. Yaani kuna wakati hadi najuta kuzaliwa pacha mjinga kama wewe. We, ina maana unaanza matusi sasa. Nani mjinga? Wewe umeishia kuchati, kutuma mameseji na mavocha kumaliza mabando. Mimi walau nimejipatia karomance na kabusu fulani hivi kametulia kakupoza moyo. Yaani Kimega, umekula tenda na mpenzi wangu alafu unanitambia. Nani sasa kakutambia hapo? Nilikuwa nataka nikuonyeshe mimi sio mjinga. Wewe umeniita mjinga. Kudadeki. Sasa mimi na wewe kuanzia leo bora undugu wenyewe ufe. Maana siku tunaweza kutembea na mwanamke mmoja alafu kama una magonjwa yako ukaniambukiza mimi nikaja kuaga dunia kabla ya wakati. Sasa mimi nilikwambia nina shida na undugu na wewe. Nipitie kushoto na mimi napita kulia. Uone kama nitakushobokea.